Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya Westv Staftahi. Kama alivyokueleza kwamba hii leo tutakuwa tunaangazia masuala ya afya mama na mtoto, na nikakwambia kwamba nitakuwa naye Bi Agripina Kwoba ambaye ni mshirikishi wa masuala ya afya ya uzazi kiwango cha eneo bunge la Kabuchai, na vile vile amekuja na mwanaharakati wa masuala ya afya ya uzazi ambaye anafahamika kama Steven Yambi. Ni wakaribishe, tuanze na Bi Agripina. Tuambie wewe ni nani, unafanya nini, majukumu yako ni yepi?
Asante. Kwa majina naitwa Agripina Kwoba. Mimi ni muuguzi. Ninafanya kazi Kabuchai sub-county vile umesikia. Na katika sub-county hiyo nasimamia masuala ya afya uzazi. Na hapo ninaposema afya uzazi, inamaanisha masuala ya mama wajawazito na safari yao hadi mpaka kujifungua, kuanzia kizazi, kuanzia mama ashike mimba hadi kujifungua. Na pia tunaangalia afya ya mtoto, sababu mama na mtoto ni kitu kimoja. Na pia kidogo kuna masuala ya upangaji uzazi.
Asante sana. Bwana Yambi, wewe ni mwanaharakati, hebu tuambie kwanza, tueleze unatokea wapi na unashughulika na nini?
Asante. Mimi ni mzaliwa wa kaunti hii ya Bungoma na kama mwanaharakati wa afya ya mama na mtoto katika nchi ya Kenya. Nimeanza shughuli zangu hapa katika kaunti ya Bungoma, na yale ambayo nashughulisha sana nayo ni sera ambazo zina nufai afya ya mama na mtoto. Vile vile nafanya kazi ya advocacy katika bajeti ya kaunti kuhakikisha ya kwamba masuala ya mama na mtoto yamepewa kipaumbele na bunge la kaunti ya Bungoma ama bunge zingine zote ambazo kwa kaunti ambazo zinafanya kazi pamoja na nchi ya Kenya kwa ujumla. Na hiyo ndio kazi yangu. Asante.
Naam, shukrani na karibu sana. Hebu tuanze kuangazia hali ya afya mama na mtoto katika kaunti ya Bungoma. Bi Agripina, iko vipi? Maanake najua kwamba hapo ndo maisha inaanzia. Katika kaunti ya Bungoma, hali ya afya mama na mtoto iko aje?
Asante sana. Katika kaunti yetu hii ya Bungoma, afya ya mama na mtoto ni shughuli ambayo wanaafya wanashughulika nayo kwa karibu karibu sana. So tunapoangalia wakati mama mjamzito ama ile attendant wajawazito katika zahanati zetu za afya, tunapata kwamba ni takriban ni 98% attendance. Ile wamama ambao wamepata ujauzito na wamekuja katika hali ya katika zahanati kupata huduma. Na tunapoangalia upande wa watoto ambao wanapata chanjo, the immunized, sababu wakati mama anajifungua mtoto tunafuatilia kwamba huyu mtoto pia awe na afya iliyo bora. So tunahakikisha kwamba amepata chanjo ambazo zinastahili. Na hapo tuko katika coverage yake iko 80%. Nikisema 80%, kuna chanjo kadhaa ambayo mtoto huwa anapata anapozaliwa. So mtoto huwa anapata chanjo hadi miezi 9 wakati anapata chanjo ya ukambi ama misosi. Hapo ndio tunasema mtoto ako fully immunized. Yaani amepata kinga kwa haya maradhi yote mpaka miezi 9, sasa ako sawa na ako na kinga ya kutosha. That is yenye nasema tuko at 80% as a county. Yeah.
Pengine ni ongezee tu, nilivyosema awali, wanaharakati wangu pia vile vile unaangazia bajeti, na bajeti ni kiashirio ya jinsi kaunti inavyowekeza katika afya ya mama na watoto. Katika kaunti ya Bungoma kwa muda sasa ya fiscal years ambazo zimepita, kaunti imeweza kuwekeza chini ya 1% ya ule mgao ambao unapewa katika idara ya afya. Lakini vile vile tunafaa kufahamu ya kwamba baada ya kuweza kuwa na ile tunaita FIF Act, Facility Improvement Financing Act ya mwaka wa 2023, kulikuwa na ile kusongeshwa kwa ule uwezo wa kuweza kufanya allocation ya budgets kwa program zile za afya ya mama na mtoto kutoka katika idara ya county at county level Hadi katika facilities zetu zile vituo vya afya level 4 pamoja na zile ambazo tunasema pain level 3 health centers na sub county hospitals. Kwa sasa tunatarajia kwamba vile vituo vya afya viweze kuekeza zaidi, kwa sababu kwa sasa wana uwezo wa kuweza kukusanya mapato yao na kuweza kuzitumia pale pale katika vituo vya afya. Naam.
Naam, na kama ulivyosema kwamba nyinyi mnapigania hizi sera kuona kwamba basi afya mama na mtoto inakuwa salama. Kuna baadhi ya vitu, Bwana Yambi, ambavyo sijui katika kaunti ya Bungoma ikoje. Kuna utafiti unaonyesha kwamba akina mama hawa ambao wana ulemavu ni kama wametengwa sana. Hata nyinyi watunga sera mnapokuja hamuwazingatii sana. Sijui katika kaunti ya Bungoma wakati mnapeana hizi sera mnawazingatia kwamba pia nao wawe kwamba ukifika pale labda kuna vifaa vya kuwahudumia wale watu wanahudumia kwa njia ambayo inastahili, maanake wana ulemavu.
Swala hili ni swala ambalo linafaa kuangaziwa kwa upande wote uwili. Upande kwanza ni wa ule wa katika community, jamii zetu kule chini, kwa sababu kuna pia ile element ya unyanyapaa ambayo inafanyika katika jamii zetu. Lakini vile vile ni tuweze kukubali ya kwamba kuna kasoro kidogo jinsi sera ambazo zinaundwa zinawashughulikia wakina mama walemavu, na hili ni jambo ambalo kila mtu, si la idara ya afya peke yake, ni pamoja na zile idara zingine, gender na wengine wote wanafaa kuja pamoja ili kuhakikisha ya kwamba kila jambo, kila neno ambalo linafanya, kila hata ikiwa ni miundombinu, ile infrastructure inaweza kuaccommodate kila mtu, na haswa hao ambao kidogo wanaona kama ni kama wametengwa na jinsi huduma za afya zinavyopeanwa, na hawa ni wale walemavu kama unavyosema. Naam.
Na nikirejea kwa Bi Agripina, unajua kwamba safari hii ya ujauzito nasema kwamba kweli ni safari, lakini wengi hawaielewi. Safari ya ujauzito unaweza ukatuelezea inakuwaje?
Naam. Asante. Wakati tunapoongelea juu ya safari ya ujauzito, hapa tunaangazia mama kuanzia wakati ambapo anapata ujauzito ama mimba, na hii ni inafanyika katika jamii. So wakati huyu mama anapopata ujauzito, sisi kama wanaafya tunatarajia kwamba huyu mama wakati amepata ujauzito, kuna jinsi vile mama huwa anatambua kwamba hapa huenda niko na ujauzito. So tunatarajia kwamba huyu mama aweze kukuja katika zahanati ya afya mapema iwezekanavyo kabla ya kupata ujauzito. Na mapema ndio tunasema mwezi wa kwanza unapokosa kupata hedhi na umekuwa katika uhusiano ya kifamilia, lazima utajua hapa huenda nimepata ujauzito. Iwapo uko na doubt by hiyo mwezi wa pili, tena hedhi itakupita, utajua hapa niko na ujauzito. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mama anapokuwa mjamzito aweze kufika katika zahanati ya afya kabla miezi 3 ifunge ya ujauzito.
Naam.
Kwa nini atufikie mapema hivyo? Kuna vitu kadhaa ambazo tunatakikana tufuatilie huyu mama. Tunaelewa kwamba safari ya ujauzito ni safari ambayo ni ya miezi 9. So wakati huyu mama anapotufikia mapema, kuna zile tests tuna run. Mwanzo tunahakikisha kwamba huyu mama ako salama. Salama ni jinsi kuangalia ako na kiwango ya damu mwilini mwake inatosha. Maana wakati unapobeba ujauzito, huko unashughulikia watu wawili, wewe mama mwenyewe na mtoto aliye tumboni, na damu yako ndio itakayopiga na iweze kupeleka chakula kwenye mtoto aliye tumboni, anakula kutoka kwako wewe mama. So ikiwa kiwango yako ya damu iko chini, then utapata huyu mtoto pia anaathirika. Na maisha ya huyu mama ya ujauzito pia, wakati anafikia sasa mwisho ya ujauzito, ndio unapata saa zingine tunapoteza hawa mama. Pia kuna ile kuangalia hali ya virusi. Iwapo huyu mama ako na virusi, kuna wengine huwa wamejua wako na virusi, wako kwa madawa, na wengine tunagundua mapema ile wakati wanakuja clinic, tunafanya what we call profile. Tunapogundua, then kuna ile positive living, ata kuwa cancelled na anzishwe madawa ili afya yake iimarike na pia mtoto aliye tumboni aweze kukua salama, na mara mingi anapoanza dawa mapema unapata anajifungua mtoto ambaye hana virusi. So hizo ndio vitu ambazo tunafuatilia, na pia huu mtoto amelala namna gani tumboni. So kuna hizo vitu mingi tunaangalia pressure, tunaangalia nini. Kuna pia vifo ambazo huwa zinatokelezea kutokana na pressure. Wakati wa mama wako wajawazito, kuna wengine wakati ya hiyo safari ya ujauzito pressure zao huwa zinaweza kupanda na wanapata kitu inaitwa eclampsia ama preeclampsia. Pressure inaenda juu, unapata huyu mama anaanza kuzimia na hata saa zingine tunapoteza wa mama. So tunapofuatilia huyu mama tutaweza kujua hali yake kabla wakati ya kujifungua ifike na tumpangie jinsi atakavyojifungua. So kulingana na saizi World Health Organization, mpangilio ni kwamba mama mjamzito anatakana aweze kukuja katika zahanati ya afya ama akutane na mhudumu wa afya at least mara 8. Na hii mara 8 ni kuangalia hali yake, hali ya mtoto aliye tumboni. Pia kuna counseling aspect, ili huyu mama wakati anafika kujifungua ako in the proper mental state and then physical pia ako sawa. So wakati tunasema hii safari ya ujauzito, tunagundua kwamba safari ya ujauzito mara mingi muda mrefu huwa ni katika community ama kule nyumbani. So huyu mama huko nyumbani anapotufikia muda mrefu ako nyumbani, ni nini kabisa kimeendelea? So wanapokuja hospitali tunawaelimisha. Kuna zile tunaita danger signs, apate kuelewa kwamba akikuwa kule nyumbani kuna vitu ambazo zinaweza fanyika na ikuwe si salama kwake na kwa mtoto, aweze kurejea hospitali mapema iwezekanavyo. Tukiangalia vitu kama upungufu wa damu, huyu mama asipofika mapema huko nyumbani kwa community, lishe yake iko namna gani? Anakula vizuri, afya yake inaimarika. So saa zingine tunapoteza wamama katika hali ya ujauzito ama wakati ya kujifungua, na ni sababu kwamba wamama watufikia kama wamechelewa, na hiyo muda mrefu wamekuwa kwa community, hatujaelewa hali yao jinsi ilivyo. So wakati wanakuja tuwafuatilie, ndio sababu tunasema wakuje mapema. Pia tuko na element ya community strategy, ambapo tuko na wale wahudumu wa afya wa mashinani, the community health promoters. Hao pia wameweza kufunzwa, na wakati wako kwa community huwa wanafanya house visitations, huwa wanatembelea hizi majamii nyumbani. So wanapotembelea jamii nyumbani, pia huwa wanatusaidia kuweza kufanya mapping. Wanapoingia household waone kama kuna mama mjamzito katika hiyo boma, na huyu mama ameanza kwenda kliniki ya ujauzito. Kama bado hajaenda, wanamuhimiza na pia kumpatia ile referral wamlete hospitali tuweze kufuatilia hiyo ujauzito hadi mpaka itakapokamilika. Asante.
Umezungumzia kwamba waje hospitalini hiyo ANC wafike pale mapema mapema yenye umesema ni kama miezi 3 hivi.
Yes.
Sijui katika kaunti ya Bungoma we ni muuguzi unapata kudeal na hawa, kweli ni idadi ya kuridhisha ambao wanaanza kuja pale kwenye kliniki mapema inavyostahili, ama wengi unawapata tu wakiwa wameenda sana tu, ile mtu karibia anajifungua ndo anafika pale, na sijui katika kuwauliza kwa nini hawajakuja mapema, sababu ni zipi?
Asante. Hapo nyuma ilikuwa tatizo, lakini kwa saa hizi inaendelea kuimarika kidogo. Tukiangalia ile average ya wale wanakuja by 12 weeks ama miezi 3, tulikuwa chini sana, lakini saa hizi percentage imepanda, imekuja karibu inafika around 40%. Lakini wale wanakuja kabla miezi 5 ama first visit, ndio vile nilikuelezea kwamba ni 98%. Kwa hivyo wamama wameweza kuchukulia hii issue ya kukuja kliniki ya ujauzito vizuri. Ijapokuwa wengi sasa wasipokuja wakati kama bado hawajafika miezi 3, unapata kwamba hawatatimiza hizo visits zenye wanatakana wakuje zile 8. Unapata mama anafikia kujifungua kabla atimize zile hatua 8. Yeah, lakini wanajaribu.
Bwana yangu.
Pengine tu niseme takwimu ambazo amezisema zinamaanisha nini katika afya ya mama na mtoto katika kaunti ya Bungoma.
Kwanza tuzingatie ya kwamba ujauzito ama kujifungua ni chanzo cha maisha, na wakati ule ambapo tumempoteza mama, sio tu mahali ambapo pengine tumempoteza, pengine kama tumempoteza akiwa katika hali ya pale hospitali, haimaanishi kwamba ilifanyika hapo. There are a lot of other environmental factors ambazo zinafanyika ili tuweze kumpoteza yule mama. Jinsi wanavyotumia zile huduma ambazo wamepewa hadi wakati ambapo watoto wanaozaliwa zaidi ya 60,000 kila mwaka. Kati ya hawa 88%
Bi Agripina, kuna wale CHPs labda wameenda, wengine labda hawajaona.
serikali inavyowekeza katika, niliposema awali kwamba bajeti ni kiashirio. Kuna hawa community health promoters ambao wako katika jamii zetu na vituo vya afya kuja kupokea matibabu ambayo wanafaa kupokea.
Mnaweza mlaumu.
Asante sana. Kwanza njia iweze kufunguka ndio mtoto aweze kutoka. So wakati wanakuja hospitali, nimeanza kuumwa. Wakati mama anaanza kuumwa, tayari miezi imefika, unajua wakati. Pia kwa facility zetu zenye ambazo ziko sawa, kuna vipimo ambazo zinaweza fanywa.
Zero labor pains. Kuna uwezekano kuwe na zero labor pains?
Hapana. Haiwezekani.
Katika pitapita zangu za hii county, kuna mahali ambapo forest, the moorland of Mount Elgon, utoke hapo ili ufike kwa hospitali kama ya Kapsokwony ama Mount Barare, unapita katika forest ili uweze kufika hapa. So kuna mambo mengi sana ambayo yanafaa kufanyika kwa ushirikiano wa zile idara.
Kwamba iwapo havitafanywa labda tunaweza tukampoteza mama ama tumpoteze hata mtoto. Labda ni vitu gani hivi ambavyo ndivyo sababu kuu ya vifo vya kina mama katika kaunti hii ya Bungoma, Bi Agripina?
Tunapoongelea kuhusu mambo ya vifo kina mama, kuna mambo kadhaa. Tuna delays ambazo zinasababisha mama kuweza kupoteza maisha katika safari yake ya ujauzito, na ni tatu. Kuna ile delay ya kwanza, ni ile ambayo mama amechelewa akikuwa kule nyumbani kuweza kufika hospitali kujifungua. Na hiyo mara nyingi huwa ni ile either huyu mama hana ufahamu kwamba anatakana aende hospitali wakati imefika, ama ako na dalili ya hatari. Ama kuna ile tu ignorance. Alikuja hospitali akaelezewa, akaambiwa ni hivi, ukiona dalili hii si sawa, kuja hospitali mapema. Lakini yule anaona hii ni kidogo tu. So kuna ile ignorance but kidogo kidogo. Then tunakuja tuko na a second delay. Jinsi mwenzangu ameongelea kuhusu ile safari ya kutoka kwa boma ya mama kutoka kwa boma yake ama nyumbani kufika hospitali.
Mhm.
The journey between the community or the home to the facility. Unapata kwamba saa zingine kuna changamoto kama zile za Mount Elgon huko, unapata hospitali iko mbali, barabara si salama, upite katika msitu, na pia hiyo inaweza changia.
Mhm.
Mama anaweza toka mapema, amehisi hizo dalili, lakini sasa vile hospitali iko mbali, anapatikana njiani kabla afike.
Mhm.
Hiyo ni delay ingine ambayo inaweza sababisha vitu kama hiyo, amejifungulia njiani, kuna baridi, mtoto amepata hiyo baridi amekufa, ama mama mwenyewe amemwaga damu sana, amekufa, ni katika hiyo safari.
Mhm. Mhm.
Then delay ya tatu ni katika zahanati za afya. Huyu mama atakufaje katika zahanati ya afya? Sababu tunaangalia ile ya kwanza ya community, huenda huyu mama hana ile kuelewa ama ile sasa ameichukulia tu hivyo. Ya pili ni ile safari.
Mhm.
Na katika zahanati ya afya ama hospitali, mama akatokeaje akafa? So hiyo ndio wakati tunaangalia na tunapata kwamba hizi ndio tunaita contributing factors to maternal deaths.
Mhm.
So katika zahanati mama anaweza kufariki kwa sababu ya kwanza, unapata kuna shortage ya human resource ama wauguzi, madaktari na nani ni wachache. Upate kwamba hospitali iko busy na wahudumu ni wachache.
Mhm.
Haka anahudumia huyu, anahudumia huyu, unapata kuna mwingine hapa amalize huyu ndio amfikie, muda umesonga.
Mhm.
Na pia mama anaweza kukufa katika zahanati ya afya kwa sababu ya kutokuwa na infrastructure ama zile nyumba tuseme ya labor, maternity units za penye atajifungulia.
Mhm.
Unapata hospitali zetu zingine kama za mashinani ambazo ziko karibu na wananchi huko hazijakamilika. Aidha hii mradi ilianzwa na haijamalizwa, building ilikwamia pale.
Mhm.
So unapata wamama kwenda katika hiyo zahanati kujifungua, anasema nitajifungulia wapi?
Mhm.
Hapa tu nikitembea hapa nje watu wakiniona uchi, sababu wakati mama anaumwa haina ile heshima.
Mhm.
Uchungu imekuja na unafanya chochote, anaona hapa hapana. Then unapata kuna pia changamoto ambapo tuko na equipments, zile vifaa ambazo zinatakana kutumika.
Mhm. Mhm.
Unaweza kuwa na huyu muuguzi, lakini unapata sasa angependa ahudumie huyu mama, lakini hana zile vifaa ambazo anastahili kutumia.
Mhm.
Tuseme kama mama anajifungua kidogo, mtoto amechoka, anahitaji kumpatia oxygen, na labda hiyo oxygen haipo katika hii hospitali.
Mhm. Mhm.
So vitu changamoto kama hizo, ama atakana kwenda theater, theater haipo.
Mhm.
Ametoka huko ndani Mount Elgon, amefika Kitale dispensary, anaweza jifungulia hapo.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati anafika hapo inapatikana kwamba huyu mama anahitaji upasuaji, hakuna theater huko. So huyu mama lazima aletwe mpaka wapi?
Mhm.
Either Bungoma ama afike Sirisia ama Cheptais penye kuna theater.
Mhm. Mhm.
Sasa unapata kuna hiyo delay, mama anakufa. So referral systems pia ni challenge kiasi.
Mhm.
So kando na hiyo, hatuwezi sema kuna ni challenges peke yake.
Mhm.
Kuna zile vitu pia ambazo zinafanyika vizuri zenye wamejaribu kuweka mikakati, sababu kila hospitali wamejaribu. Ukipata kama hapa Bungoma County Referral, ukiingia utapata karibu kila kitu inapatikana.
Mhm.
So ni ombi letu tu kwamba waweze wakubwa wetu ama serikali iweze pia kuegeza katika zile hospitali ambazo ziko mashinani karibu na mwananchi, zikaweze pia kuinuka na ziweze kuwa na kila kitu ambacho kinahitajika, ndio tusipoteze wamama kwa wingi.
Mhm. Naam, shukran. Umezungumzia baadhi ya sababu zile ambazo zinapelekea vifo hivi vya kina mama, na kuna niyaite madai, na ni vizuri kwamba ukapo ni muuguzi kwamba watu kadhaa ama niseme wengi, unasikia kwamba nilimpoteza mtoto wangu due to negligence ya manurses.
Ya madaktari.
Yes, ama nurses ama daktari, sijui nani hao wanahudumia sana. Ya kwamba nilienda pale, mtoto alikuwa amefika, sijui akanipuuza tu, yule nurse alikuwa ananiongelesha vibaya nini, na katika zile harakati ukapata kwamba mtoto wangu ama mama akapoteza uhai. Sijui kama kuna ukweli wote kwamba kuna hawa nurses ama madaktari ambao kuna venye wanakuwa na kule kutelekeza majukumu yao, na sijui unahisi aje kwamba, maanake mi naelewa kwamba hii ni kazi yako, lazima ukuwe na ile unataka Usaidie huyu mtu, ifanye vizuri. Itakuwaje inatokea kwamba labda huyu anakuja una neglect majukumu yako, kisha unampuuza huyu mama ambaye yuko katika hali ile?
Naam.
Kuna ukweli wowote?
Asante.
Mhm.
Umeuliza vizuri.
Mhm.
Na tunapoangalia hapo kweli kuna madai mara mingi, unapata clients wetu wanadai kwamba sikuhudumiwa vizuri, nilipuuzwa, nilifanya nini.
Mhm. Mhm.
Nafikiri mojawapo ya ile vitu ambazo nimeongelea, nimesema upungufu wa human resource.
Mhm.
Ukiingia kama hapa Bungoma Referral, wamama wale wanaingia leba kuzaa ni wengi.
Mhm.
Na unapata wengine wahudumu wa afya ni wachache.
Mhm.
So kana kwamba hajakupuuza, lakini ako na huyu, ako na huyu, ako na huyu, na amekwambia, amepima, amejua bado kidogo.
Mhm.
Ama anashughulikia huyu pia ako tayari ameanza hiyo process. So ndio sababu unapata mtu anasema amepuuzwa, lakini mara mingi huwa sio kupuuzwa, huwa anashughulikia mwingine, ama ameelezewa lakini anaona ai, hii haijatosha, amenipuuza.
Mhm. Mhm.
Ndio maana tunaomba kwamba kama serikali inaweza fanya bidii ama iwapo fedha ziko za kutosha, waweze kuongeza wahudumu wa afya ili waweze kutoshelesha na wale clients ambao tunapata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pili, kuhusu mambo ya uliongelea kuhusu kuongeleshwa vibaya.
Mhm.
Katika enzi hii, huko nyuma nyuma kidogo kulikuwa na vitu kama hizo kidogo kidogo. Nakumbuka sisi ni binadamu na hawezi sema haikukua ama nini.
Mhm. Mhm.
Tuko tofauti.
Naam.
Saa zingine maongezi yangu naweza kukuongelesha usikie kana kwamba nimekuongelesha vibaya, na kumbe hivyo ndio maongezi yangu.
Mhm.
Lakini kwa saa hizi tumejaribu ku change the attitude ya hawa wahudumu wa afya, na hata ukienda hospitali saa hizi kuna ile tunaita maternal respect.
Mhm. Mhm.
So tumejaribu kwa capacity build sensitization kwamba jaribu kuongelesha mama.
Mhm.
Hata kama umempima jaribu kumuelezea mama iko hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Bure usipoelezea mtu umempima tu umesema mama bado na umesonga.
Mhm.
Kidogo na hiyo uchungu mtu ako nayo na nini na maumivu, anaona kana kwamba wewe hujamuongelesha vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kwa saizi there is a big improvement na sijasikia hizo visa kwa wakati huu.
Mhm.
Naam.
Bwana Yambi kama mwanaharakati ameorodhesha baadhi ya sababu kuu ambazo zinachangia vifo vya kina mama. Sijui nyinyi kama wanaharakati mnadhani kwamba kipi kifanywe?
Pia yale ambayo amesema tunayapata kama madai, na najua sisi vile vile pia ni clients katika vituo vyetu vya afya.
Mm.
Ukichanganua yale ambayo amesema kama zile sababu zinazosababisha pengine attitude ya mhudumu wa afya kuweza kuanza kumwongelesha vingine yule client ambaye amefika, utagundua ya kwamba inakuja upande wa lawama haitakuwa pengine kwa sisi hatuwezi kupatia lawama, kuwekelewa lawama wale wahudumu wa afya.
Mm. Mhm. Mm.
Tunaangalia vile jinsi serikali imeweza kuwekeza katika muundo wa afya.
Mm.
Kwa sababu ikiwa watasema sababu moja ni kwamba wako wachache, wala wahudumu wako wachache pale hospitali, sio kosa lake kama mhudumu, itakuwa ni kasoro kidogo ambayo imefanyika upande wa serikali kuweza kuweka wahudumu wa kutosha katika kile kitengo ambacho wanafaa kuhudumia kina mama.
Mm.
Mambo mengi yanazunguka tu mahali pa kuwekeza, because this is a health system. Kila mtu ako part of the system. Na tunafaa kuhakikisha kwamba kuna ile the working environment ya yule ambayo anahudumia clients ni njema. You can picture yourself ya kwamba wewe ni mhudumu, alafu kuna emergency, hali ya dharura ambayo imetokezea pale maternity, pengine mama anavuja damu, lakini hauna vile vifaa ambavyo vinapaswa kuwepo ili kuweza kuzuia ile kasoro ambayo inafanyika, ile emergency, ili yule mama aweze kupata rudishiwa hali yake ya afya. So that kind of frustration, anaposema kila mtu ni mwanadamu pale, na hiyo frustration peke yake itamfanya, because pia ni wanadamu, itawafanya vile vile wasihisi vizuri. Kuna ile personal Frustration ambayo utapata ambayo itakufanya uanze kulaumu pengine hata kila mtu. Wewe ni mhudumu, lakini unalaumu sehemu yako ya kazi ama ulaumu wale ambao wanapaswa wako na majukumu ya kuhakikisha kwamba umewekeza vizuri ili hali yako ili uweze kufunction vizuri wewe kama mhudumu. So hayo ni mambo ya systems ambayo inafaa kuangaliwa from that perspective. Ndio.
Wow.
Ijapokuwa pia kuongezea tu, ndio tuko na upungufu, lakini hatuwezi sema kabisa kwamba kaunti yetu imeneglect hiyo shughuli ya kusema tuko na upungufu. Kwa njia moja wamejaribu, lakini ile tu tunasema bado haijatosha. Sababu hivi karibuni hapa nyuma kidogo wameweza kuajiri wauguzi na matibabu kadhaa, ambayo ni a positive gesture kwamba wanaona kweli ile shida tuko nayo, lakini tungeomba iwapo fedha ziko zinatosha waongeze zaidi tuweze kutosha. So si ati kwamba serikali ama kaunti yetu kabisa imewaachilia pale. Kuna vile imejaribu at least kidogo, na iwapo wataendelea kuongezea, nafikiri huduma itaendelea kuimarika salama. Yeah.
Namshukuru mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi leo, tunaangazia afya ya mama na mtoto na tunao wageni Bi Agripina Koba ambaye ni mshirikishi wa masuala ya afya ya uzazi na vile vile Bwana Steven Yambe ambaye ni mwanaharakati wa afya ya uzazi. Na tumezungumzia mambo ambayo masababu ambazo zinaweza changia vifo vya kina mama. Na je, watoto wachanga, sababu zipi zinachangia vifo vyao katika kaunti ya Bungoma?
Watoto wachanga ama watoto wanaozaliwa pia unapata kuna zile contributing factors. Ukiangalia ama katika statistics zetu zinaonyesha Bungoma County iko na very high teenage pregnancy rate. Yes. Inashinda hata ya national. So wakati msichana mdogo ambaye bado hajakomaa anapata ujauzito, unapata kwamba mwili yake ama maumbile yake tayari mifupa zake na maumbile haijatosheleza kubeba mimba na kuzaa mtoto. Sasa unapata mara mingi tena hawa teenagers wanapopata mimba, kuna ile stigma ama hataki mzazi ajue kwamba amepata mimba, ama wenzangu wataniona vipi, the peers. So kuna ile either kuficha hii mimba, kwa hivyo hataweza kufika hospitali akaweza kupata ile antenatal care, na hiyo ndio tunafuatilia tuone kama mtoto ako salama, mama ako salama, and then we plan for the delivery.
Kujificha.
So kuna ile unapatana na huyu msichana ameingia labor, anakuja anaumwa. Unapata ni msichana mdogo miaka 14, mifupa yake haijakomaa vizuri kujifungua, na tayari amekuja kuchelewa. Yaani ameumwa kule nyumbani, sasa ndio imezidi amefika. So akifika tayari amechelewa. Sisi kama wahudumu wa afya unapata mnajaribu, lakini mnaweza kupoteza huyu mtoto. Anafika inaweza kuwa either hawezi kujifungua, tupeleke theater. Tayari mtoto amechoka. Tutapeleka huyu msichana theater ndiye atapasuliwa, lakini unapata tunatoa mtoto ambaye ameshachoka na tunaweza kumpoteza. So hizo ndio vitu zinachangia kwa watoto kukufa. Na pia hali vile tulivyosema ya equipments ambazo tunahitaji kutumia wakati mama amejifungua mtoto, bado either hajapumua vizuri, anahitaji oxygen, anahitaji kuwekwa kwa nursery, kuna zile incubators tunahitaji kumtunzia ndani na nini, hizo vitu zote. Kuna madawa ambazo zinahitajika. So unapata vitu kama hizo, the systems haziko sawa. So ndio unapata inachangia pia hiyo kupoteza maisha ya watoto.
Labda Bwana Yambi, nikiuliza, umesema kwamba mimba za utotoni, watoto hao wadogo wakipata ujauzito unapata kwamba mwili yao haijakomaa. Kama wanaharakati, kuna lolote mnafanya labda kuzuia hizi mimba za utotoni?
Tunashirikiana na mashirika mengi ya kijamii ambayo yanatoka mashinani kuweza kuhamasisha, kupeana hamasisho kwa jamii juu ya hatari ya kupata inayoathiri wale wanaopata mimba za mapema. Hilo ni jambo moja tu. Vile vile tumekuwa kwa miaka nafikiri zaidi ya 5 tukihimiza kaunti ya Bungoma kuweza kuwekeza kwa zile mipango ambayo tunaziita youth friendly services katika sub counties zetu na kwa vituo vyetu vya afya kufanya ile tunaita integration ya youth friendly services ndani ya huduma za kawaida zile zingine za afya. So ingawaje tumekuwa na changamoto katika huu mchakato kwa sababu ile response ya serikali haijakuwa very positive, lakini kwa njia moja au nyingine ile aspect ya integration imeweza kufanyika katika vituo vyetu vya afya, ingawaje najua kwa sababu ya challenges za ukosefu wa fedha katika kaunti, ndipo hayo ambayo tumekuwa tukichampion hayajaweza kuafikiwa hadi wa sasa, lakini hatuchoki, tunazidi kuhimiza kaunti ya Bungoma kuweza kuwekeza katika zile miundombinu ambazo zitafanya vijana wetu, vijana waliobalehe waweze kupokea huduma ambazo zinawafaa age appropriate katika zile, I mean, katika jamii zetu katika kaunti nzima na hata and beyond.
Naam. Tumezungumzia ama umeelezea umuhimu wa hawa kina mama kuenda zile antenatal visits. Sijui kuna mama anaweza akakuja mapema kabisa, ahudhurie kliniki zote, kujifungua, afike hospitalini na bado apoteze uhai ama mtoto apoteze uhai.
Naam, saa zingine huwa inatokea, lakini kwa very small percentage. Mama akikuja mapema huwa kuna ile mpangilio, lakini saa zingine kwa sababu ya infrastructure unapata kwamba anaweza poteza mtoto ama ye mwenyewe. Saa zingine ni vitu kama inaweza kuwa kama wakati ya kujifungua, huyu mama amepelekwa kupasuliwa, then unapata kuna ile kupoteza damu, ama ajifungue kawaida na upate mama amepata what we call PPH, amebleed sana baada ya kujifungua. So katika hiyo harakati mtang'ang'ana, and then unapata either mmekosa damu. Tunaona mambo ya damu saizi ni changamoto. Mnaweza kosa damu kwenye laboratory, amepoteza damu mingi, mnahitaji mpatie damu na damu hakuna. So katika hiyo harakati kama bado mnakimbia kutafuta damu, haipatikani, haipo, nini nini. So hapo ni kuhimiza watu wetu pia kuweza kutoa damu mzuri, ili facilities zetu zijipange, tukuwe na laboratories ambazo ziko well stocked na damu. Tunaona kwamba mambo ya the leading causes ya maternal death ni hiyo bleeding ama hemorrhage after kujifungua, na ile mambo ya pressure ambayo wamama huwa wanapata pressure wakati ya ujauzito ama eclampsia. So vitu kama hizo za zingine huwa inatokea, lakini ukiona imetokea ni ile tumejaribu lakini haijawezekana. Kuna ile percentage yenye mmejaribu na haijawezekana, lakini mama haezi kufa tu hivyo kama mmeangalia. Lazima huwa kuna kitu imejaribu kufanywa lakini haijawezekana kabisa.
Na ni kitu imetokea papo hapo, si kwamba ni kiliweza kubainika kipindi anakuja zile antenatal visits.
Yeah, katika antenatal visits tunamfuatilia na tutaangalia kiwango ya damu kama iko chini, unapata anapewa tembe za kuongeza damu. So iwapo huyu mama amekuja hizi visits zenye zinatakikana, so wakati anapofika kujifungua huwa at least tumeimarisha damu iko sawa. Lakini unfortunate things za zingine zinafanyika, unapata kwamba amejifungua, tumbo yake haija contract, imewachilia, sasa kuna ile damu inapita kama mfereji. So kuna dawa zinahitajika kutumika, na damu pia inahitajika. So vitu kama hizo kama haziko katika facilities zetu, ambazo pia tungeomba kwamba serikali yetu iweze kuegeza katika vifaa ambazo zinahitajika kwenye hospitali. Tuseme non-farms, vitu ambazo zinatakikana kama ni cotton, kama ni nini ambazo zinatakikana muuguzi aweze kufanya kazi yake na madaktari thabiti. Kama ni madawa iweze kuwa availed. So ni ombi letu kama kaunti ama serikali ya afya inaweza tenga fedha ya kutosha kwa shughuli za mama na mtoto, ndiposa tusiweze kuwa na hizi cases za aidha kupoteza mama, kupoteza mtoto, ili hata huyu muuguzi, huyu daktari na wale madhabibu wote wanapofanya kazi, ikuwe ni kila kitu anahitaji iko na aweze kushughulika na kufanya kazi yake jinsi alivyosomea.
Ndio hata tukose kuwa na hizo stresses na burnout jinsi ndugu yangu alisema. Like unaona mama unahitaji umshughulikie, haujapata, hakuna, and then mama unapoteza hii maisha. As a human being, despite the fact wanatuona kama sisi wahudumu wa afya, we are human and we also have feelings. Wakati umeshughulika na mgonjwa amepoteza maisha, you break down physically. Huko ndani umevunjika, lakini sasa mbele ya wagonjwa wako lazima ujikaze.
Ujikaze.
Nimejikaza, lakini huko ndani tayari si mimi.
Mhm.
So unapata za zingine ndio unaweza ona kwamba ai, huyu muuguzi ameniongelesha namna gani. And at times utapata hata mtu ameenda kwa changing room mahali ama ameenda amelia.
Mhm.
So there is even that mental aspect of the healthcare workers yenye inatakana ishughulikiwe, sababu hiyo vitu ikibuild up unapata kwamba hawa watu za zingine hivi karibuni mmeona kumekuwa na mambo ya vifo, mtu anaamua ajitoe tu maisha sababu you've not given your all, your best. Then unaona like unaanza kujilaumu, unasema I'm the cause when actually you are not. So ndio hiyo ni ombi tu kama wanaweza jaribu na wahakikishe kwamba afya iko na kila kitu ambayo inahitaji, na hata hawa wauguzi na madaktari pia kuna ile capacity building, waweze pia kuendelea kufundishwa. Unapata kwamba in the market kuna madawa na ufumbuzi ambazo unatokelezea. Afya is progressive. So iwapo kuna kitu ambayo imekuja mpya katika mambo ya afya, waweze kufunzwa, na kama ni equipments ama dawa zimekuja mpya ambazo zinaweza imarisha maisha, pia waweze kufunzwa, waweze kuwa at par na hizo vifaa za kutumia.
Mhm.
Hapo tutaweza kuokoa maisha na pia maisha ya madaktari na wauguzi na wahudumu wote itakuwa ni salama.
Mhm.
Tusipate hizo changamoto zenye unapata wanakuwa mental, wana breakdown.
Mhm.
Asante.
Naam, shukran sana. Bwana Yambi, nini kinatokea wakati mama anafariki, tunampoteza?
Naam. Ni msururu wa vitu kadhaa, mambo kadhaa ambayo Shirika la Afya Ulimwenguni WHO imeweza kupeana mwongozo in the event ya kwamba tuko na tumejipata katika hali ambayo tumepoteza mama au mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
WHO imetoa mwongozo ambayo imepokelewa vizuri sana na Wizara ya Afya nchini Kenya na vile vile idara zote za afya
Mhm.
katika nchi hii ya Kenya, katika kaunti zote. Kuna mpango maalum ambao unajulikana kama, na utaniruhusu niweze kusema katika Kiingereza, Maternal Perinatal Death Surveillance and Response, MPDSR. Hii ni practice ambayo inawezesha wale ambao wahudumu wa afya ambao wamejipata katika ile hali ambao wame handle case ya kwamba tumepoteza mama, waweze kuchanganua ni nini haswa kilifanyika, msururu wa zile events ambazo zimefanyika katika the journey of pregnancy, safari yake ya ujauzito hadi wakati ambapo amejifungua, na nini haswa kilichosababisha kifo cha huyu mama ama hata mtoto. Kuna kamati maalum ambazo zimeundwa katika vituo vyetu vya afya, vinajulikana kama MPDSR committees. So hizi committees zinafanya ile tunaita audit, ziweze kuangalia nini kilichosababisha kifo cha mama au mtoto, na sababu kuu ya kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba wanaweza kusoma, they are able to learn from those mistakes ambazo pengine zinaweza kuwa zimefanyika katika handling ya ile pregnancy hadi wakati wa kujifungua, ili waweze kuzuia kifo kingine kama hicho kisiweze kutokea. Kutoka kwa zile tunasema actions ambazo zitakuwa zitawekwa ya kwamba pengine alikuja hatukuwa na damu, tunafaa kufanya nini? Tunafaa kuhakikisha kila wakati kuna damu katika kituo cha afya. Pengine yule mama anatoka katika jamii fulani ama village fulani ama community fulani, na kumekuwa na visa vya watu katika ile jamii kuto enda kwa zile kliniki au ANC visits kwa wakati. Kwa hivyo tunaweka ile action ya kusema pengine katika ile jamii tunafaa kuwa na hamasisho ili tusiweze kuwa na jambo kama hili likiweza kutokea tena. Kwa hivyo ni msururu wa mambo ambayo kwa kitu ya kwanza ni kusema kwamba hatuwezi kuweka lawama katika mhudumu wa afya, lakini tunaweza kuangalia systems kwa ujumla, health system imeparticipate vipi katika sisi kuweza kumpoteza yule mama. Kwa hivyo ile mikakati yote ambayo inawekwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuimarisha system ya afya ili kuweza kurespond vizuri katika shida zote zile ambazo zinapata akina mama wakati wa ujauzito. Naam.
Naam, Bi Agripina, kuna uamuzi huu ambao wanafanya wanawake wengi, sijui kama ni mbinu ya kuzuia vifo hivi vya labda mtoto ama mama, ambapo unapata kwamba siku za hivi karibuni wanawake wanabook hizi ma-CS, hawataki kwenda normal njia ya uzazi. Kweli kuna venye inaweza ikazuia ama kwamba leo hii mimi naamua kwamba na ujauzito lakini sitakuwa najifungua kwa njia ya kawaida, naenda na book kwamba nitafanyiwa CS alafu nipate mtoto.
Wakati tunasema kwamba mtu anaenda CS, cesarean section, ile kupasuliwa apate mtoto, kuna sababu kadhaa ambazo zinasababisha wamama wapasuliwe. Kuna wale wanapasuliwa sababu njia zao za uzazi ni ndogo, mtoto hawezi pita, ama mtoto ni mkubwa kushinda njia ya uzazi yenye mtoto anatakana apite. Unapata mtoto ako na kilo mingi, then kuna ile uamuzi ya kufanyia CS. Na licha ya hiyo, kuna ile tunasema the client choice and the client rights. So a client has a right to a service. Mradi tu iwapo huyu mama amechagua kwamba nataka nipasuliwe, ni jukumu la mhudumu wa afya akaweze kumwelezea ni nini inahusikana na hizi vitu na ajue. So unapata wengine wanaenda kufanya CS sababu hawataki kupitia ile uchungu ya uzazi, ile leba. Na wengine unapata kwamba either huyu mtu alipoteza mtoto wa kwanza ama shida ilitokea, anaona aheri nipate mtoto, nipasuliwe tu nipate mtoto bila kupitia kwa vitu kama hizi. Na ni chaguo la mtu ambalo amechagua. Yeah.
Na unadhani kwamba kupitia kuchagua kule kunaweza punguza visa hivi vya maternal deaths?
Kwa njia moja inaweza punguza na kwa njia ingine inaweza kosa kupunguza. Sababu wakati tunaongelea maternal deaths, kuna vitu ambazo za zingine inaweza tokea in the process of handling ama hizo systems. Unaweza amua uende ufanyiwe CS na upate kwamba unafika huko una bleed, unahitaji damu, kuna hiyo mbio katika hali ya damu na nini. Sasa ndio ni njia moja ambayo inasaidia, but chances za kusema ati nikienda CS sitaweza kukufa ama itakuwa hivi ni ndio inafanyika, but mara mingi si lazima ikuwe ni hivyo. Wengi wanachagua sana sana kwa sababu ya kutopitia uchungu.
Shukran sana Bwana Yambi, labda najua kwamba safari hii ya ujauzito mpaka kupata mtoto ni juhudi za kila mmoja. Sijui jamii ina mchango gani kuhakikisha kwamba afya ya uzazi na mtoto mchanga inaboreshwa.
Alivyosema Agripina, mojawapo ya zile changamoto ambazo ziko katika jamii zetu ama community zetu ni kwamba kuna wakati mwingine wanapata zile tunasema danger signs, alafu wachelewe kidogo kufika hospitali ama kufika katika vituo vyetu vya afya. Jambo la muhimu pale katika community kuweza kufanyika ni hamasisho kuweza kupeanwa ili kina mama waweze kuelewa picha nzima ya safari ya ujauzito. Wakati wote ule kuna changamoto yoyote waweze kuwa na ufahamu. Mtu yoyote aweze akiwa na ufahamu, yale maamuzi ambayo anafanya yatakuwa ni juu ya ule ufahamu ambao wako nao. Jambo la pili ni kuweza kufanya ile linkage katika idara ya afya, I mean, waweze kuja katika hospitali waweze kupata huduma za afya. Kwa hivyo ni vyema wale CHPs, wale community health volunteers wanafanya ile hamasisho ili waweze kufanya ile linkage, waje katika idara ya vituo vya afya, na hiyo ndio sehemu kubwa ambayo jamii inafanya katika hali ya jamii.
Mhm.
Asante.
Aha, naam, labda mchango wako kuhusiana na jamii kusaidia hali hii ya afya ya uzazi na mtoto mchanga.
Vile ndugu yangu amesema, pia kuna kando na hao community health promoters wakifanya hizo house visitation na kurefer, pia sisi kama wahudumu wa afya kuna wakati ambapo huwa tunapanga tunatembelea communities huko nje.
Mhm. Mhm.
Wakati kuna vitu kama chiefs baraza, huwa tunaenda tunajumuika na hao na tunaweza kupewa nafasi kuongelesha wananchi kuhusu mambo ya afya tofauti tofauti, ikiwemo mambo ya mama wajawazito na watoto, na pia kuna what we call dialogue, community dialogue.
Mhm. Mhm.
Tunaenda katika jamii ama community. In the process of working, kuna ile mtagundua kwamba hii jamii ama hii community iko na upungufu wa hii masuala ya afya.
Mhm.
So tunapanga, tunaenda kwa hiyo community, wanafanya mobilization ya community members, then tunawafunza ni nini hasa inahusu mambo ya afya.
Mhm. Mhm.
So unapata kwamba tunaweza kuwasaidia wakuwe na hiyo ufahamu na kuelewa, na pia sasa kuongezea na hao community health promoters.
Mhm. Mhm.
Tunajaribu hivyo ili community iweze kuelewa, na tunawahimiza pia waweze kuja katika hospitali kuchukua huduma ambayo inapeanwa hapo, sababu wasipokuja hiyo huduma inatakikana wao ndio watumie.
Mhm.
Sasa ni lazima wakuwe na hiyo ufahamu waweze kukuja, tukaweze kushirikiana, tukuwe na jamii ambayo iko na afya njema.
Mhm. Na pale kwa jamii, hata kabla tufike wale watu wengine wa mbali, kuna huyu mtu anaitwa mwanaume ambaye ndio bwana. Hawa watu kidogo wamekaa ni kama wanatelekeza majukumu yao likija kwa swala zima la uzazi, kwamba wakishapanda mbegu wanapotea tu mpaka atapatikana mtoto tena, ndio utaona wanakuja karibu karibu. Huyu mwanaume ana mchango gani katika safari ya uzazi ya huyu mke wake?
Mwanaume ako na jukumu katika hii safari ya ujauzito, sababu wakati anapojumuika na mama, kuna ile kukuja na mama katika zahanati ya afya. Wakati anakuja hizo antenatal clinics, tunawahimiza kwamba waweze kuwakambani hawa mama wakuje na hao.
Mhm. Na wanakuja nao
Kuna wachache wanakuja, yes.
wachache.
Na huwa pia ni mzuri sababu hata huyu mama psychologically ataona mwenzangu pia anajali, na wengi hawafanyi hivyo, lakini tunajaribu kuwafikia.
Yeah.
Unapata kuna zile male forums tunawaongelesha kwa community, tukienda hizo dialogue tunawaongelesha pia, tunawaambia umuhimu ya baba mtarajiwa pia kuweza kukuja hospitali, na anapokuja pia tuna yale mafunzo, ataweza kuelimishwa na aelewe hii safari ya ujauzito, ndio aweze sasa kusupport huyu bibi yake katika different stages ambazo zinahitajika.
Mhm. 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 Mhm.
Na pia tuko na wafadhili kama vile ndugu yangu huyu hapa hivi, tuko na mradi wa Jacaranda Health, tuko na ile SMS program, kuna yale mafunzo ambayo yanapeanwa kwa simu,
Mhm.
telemedicine. So wakati mama anakuja clinic akiwa na simu anakuwa enrolled, na hata baba akimwakambani pia akikuja anakuwa enrolled.
Mhm.
So iwapo kuna maswala kuhusu afya, kuhusu ujauzito, kuhusu mtoto wakati mama amejifungua, unaweza piga simu ama utume message, it's at all free, na utaweza kuelimishwa.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Iwapo kidogo kuna yale ambayo haukuridhishwa hospitali ama wakati ya kuelimishwa ilikuwa kidogo, unaelewa saa zingine vile clients huwa ni wengi. Sasa kuna ile utafunza hii ufunze hii na hautafunza yote kwa sababu ya in the interest of time.
Mhm.
So wakati wanapopiga simu then unapata through your telemedicine wanaelimishwa.
Naam. Mhm. Mhm.
Pia tumetumia hizi forums kama za bodaboda riders, ni watu ambao wako proactive. So wakati tunakuwa nao hizo engagement, wanaongelesha pia wanaume wenzao, wanaambia umuhimu wa Kusupport huyu mama katika ujauzito.
Mhm.
Naam.
Bwana Yambi, kwa nini wanaume hawataki kusupport wanawake wakati wa ujauzito?
Nitaiweka tu wazi, niache open.
Mhm. Yeah.
Kila mtu ana sababu zake pengine za kibinafsi, ama vile vile kuna vile familia zimeweza pengine kugawana zile roles ambazo mwanamume anafaa kuzifanya na kuna zile ambazo pengine mwanamke anafaa kuzifanya, lakini hizi ni societal norms ambazo ziko katika jamii zetu.
Mhm.
Jamii
Mm.
Ukiangalia vizuri kwa tafiti moja ambayo tulifanya nafikiri miaka 2 iliyopita na iliweka wazi ya kwamba wale wakina wanaume wangependelea sana kujihusisha na kutafutia familia mkate wa kila siku.
Mhm.
Kwa hivyo hilo inawafanya wanakuwa kando kidogo na ile safari ama juhudi za kuwezesha mama ama mwenzake kuweza kufika katika vituo vya afya kupata huduma. Lakini niseme tu pengine kushukuru yale ambayo yamefanyika na Wizara ya Afya pamoja na idara zetu zote za afya katika kaunti zote. Ni kwamba ikiwa utajipata ama utaweza kumsupport yule mwanadada kufika katika kituo cha afya kupata matibabu na umeweza kumsindikiza, kuna ile priority ambayo mara nyingi utaona wanapewa. Kuna foleni ndefu, lakini utaambiwa, oh, wewe
wanapewa
Yeah.
kwa sababu umeweza kusindikizwa, tafadhali pita hiyo foleni alafu uweze kupata huduma yako ya priority.
Yeah. Aha.
So hiyo tu ni mojawapo ya zile mikakati ambayo inawekwa na wizara kuweza kuwashawishi wanaume
Mhm.
wengi waweze kukuja.
wengi waweze kukuja.
Mm. Waende nao jamani.
Na pia wa company wakikuja nao pia tunapata ile opportunity ya kupima tujue hali ya virusi, sababu wakati mama anakuja ujauzito huwa tunapima hali ya virusi.
Mm. Aha. Mm. Yes.
Sasa na hawa huwa inachukua watu wawili wanatangamana, ndio mimba inapatikana.
Mhm.
Na bado katika hiyo safari ya ujauzito kuna ile shirika ya kifamilia. So iwapo mama hana virusi na mwenzake ako na virusi, ni vizuri wakikuja wapimwe na waweze kujua wamweke kwa ARVs. Anapowekwa kwa matibabu hivyo, unapata kwamba hizo virusi zinalala.
Mhm.
Sasa chances za kuambukizana inakuwa chini, ndipo tutapata pia mtoto ambaye ako na afya mwenye hana virusi.
Mhm.
So ni vizuri wakuje na pia hao waelewe mambo ya afya.
Mhm. Mm.
Bure wasipoelewa utapata kuna lawama hapa na pale, ama mwanaume atafikiria bibi yake alienda tu hospitali ameketi tu huko, kwa nini umechelewa huko?
Mm. Mm.
Lakini wakihamasishwa pia waelewe, inakuwa ni vizuri, watapeana support mzuri.
Naam. Mhm. Shukran sana. Tukielekea kutamatisha, Bwana Yambi, ulikuwa umetaja baadhi ya changamoto ambazo zinakumba mfumo wa afya likija kwa suala hili la uzazi na afya ya mtoto. Sijui kuna zozote ungependa kuweka msisitizo?
Yeah, kwanza tumeweza kuongelea miundombinu ambayo lakini serikali pia imeweza kujaribu kuhakikisha kwamba katika kila zahanati zetu, kila vituo vyetu vya afya kuna eneo maalum ama maternity care ambayo inafanyika katika vituo vyetu vya afya.
Mhm.
La muhimu tu kuzingatia ni kwamba tunafaa vile vile kufanya ile equipping ya zile facilities ili iweze kumudu yale mahitaji yote ya kina mama na watoto katika maeneo yote. Tukumbuka ya kwamba kaunti ya Bungoma iko na zaidi ya wanawake 700,000 ambao ni wale wa reproductive age. So hawa wote wako na ile wako eligible kuingia, I mean, kwenda katika zahanati zetu ama vituo vyetu vya afya.
Mhm.
Kuna swala tu ambalo pengine ningependa kuguzia ya jinsi ile motivation katika kwa healthcare providers wetu wale wahudumu wa afya. Utapata kuna mfumo mpya wa kuweza kufanya ile financing ya afya ambayo inaitwa Social Health Insurance, SHA.
Mhm.
Na kila mtu baada ya kulipia unaweza kupata huduma za afya katika vituo vyetu vya afya.
Mhm.
Lakini utapata baadhi ya kaunti zetu ikiwemo Bungoma kumekuwa na changamoto ya kwanza kulipa mishahara wale wahudumu kwa wakati.
Mm.
Unapata pengine wahudumu au wafanyikazi wetu wa kaunti wamekaa miezi 2, miezi 3 bila ya kupokea mishahara.
Mhm.
Na hiyo pia inaweza kuathiri zile contributions, zile remittances zinafanywa katika Social Health Authority. Kwa hivyo unapata mhudumu wa afya anamhudumia client na yule client Ambaye amelipa whatever amount pale kwa community, kwa social health insurance anahudumiwa na mambo yake yaenda sawa, lakini mhudumu wa afya mwenyewe hawezi kumudu ile huduma kwa
Mm.
Huduma hawezi pata.
sababu hajaweza kulipia, kwa sababu pengine county haijaweza kufanya ile remittance katika Social Health Authority kuweza kumfanya mhudumu aweze kumudu zile so hiyo kidogo inawavunja moyo wale wahudumu, na tunapoongelea kwamba kuna attitude kidogo hapa na pale ya wahudumu wa afya, pengine hii inaweza kuwa ni mojawapo ya zile sababu ambazo zinasababisha, inachangia haya. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie pia welfare ya wahudumu wa afya. Ile miradi ambayo imekwama ama pengine imedelay kidogo ya maternity wings katika baadhi ya vituo vyetu vya afya, pia naomba kama inawezekana serikali ya county iweze kuharakisha kuweza kukamilisha pamoja na kuweza kuweka ile equipment. Sisi tunajua kwamba kuna 300 bed capacity hapa katika county, I mean, katika Bungoma County Referral Hospital. Kuna maternity wings Bumula, Sirisia, Naitiri na vituo vingine vyetu vya afya. Kuna moja ilikuwa hapa Mayanja, sijui kama imekamilika kwa sasa. Kuna ingine Ekitale Dispensary, sijui kama imekamilika kwa sasa. Inaweza kuwa pengine jengo limekamilika lakini haliwezi kuhudumia watu kwa sababu, ama wananchi ama kina mama, kwa sababu equipment na vile vile pia kufuatisha wahudumu kuweza kuweka katika vile vituo vya afya waweze kupeana zile huduma. Kwa hivyo kuna mambo mengi tu ambayo yanafaa kuangaliwa. Nikiangalia vile vile mgao ambao unawekwa katika budget less than 1% kidogo ni iko chini sana kwa ile reproductive, maternal, newborn, child and adolescent health, hiyo kidogo iko chini. Na vile vile nikiangalia mgao ambao unawekwa wakati mwingine kwa ile commodities ama zile supplies ambazo zinafaa kwenda katika vituo vya afya ni less than, I mean, ni 1.2% ya mgao wa health katika county ambayo ni 4 billion, lakini 1% of that is what goes to commodities. So hiyo iko chini. Jambo la mwisho ni FIF Act, Facility Improvement Financing, ambayo ni sheria mpya ambayo inatuongoza vile I mean, vituo vyetu vya afya vinavyo collect revenue, alafu vile vile na kufanya financial management expenditure pale pale katika vituo vya afya. Inaleta changamoto moja ambayo hapo kitambo, hapo awali kabla sheria hii haijaweza kuundwa, tulikuwa na hali ya kwamba idara ya afya inaweka mgao, inafanya ratiba ya mgao, alafu inafanya ile procurement ya commodities kulingana vile inaweza engage na KEMSA kuweza kupata I mean, commodities. Lakini kwa sasa huo uwezo umepewa health facilities. So health facilities ikipewa huo uwezo, inamaanisha pia tunafaa kupeana mwongozo madhubuti ya kuweza kuwatayarisha ama kuongoza vituo vyetu vya afya, and especially level 4 ama sub county hospitals, ya jinsi wanafaa kuwekeza mgao katika program ya kuimarisha afya ya kina mama na watoto katika facilities zetu inafaa kuwa namna gani. Kunafaa kuwa na sheria madhubuti ama regulations ambazo zinaweza kuwafanya kupeana uongozo kwa, I mean, vituo vya afya jinsi ya kuweza kuweka investment katika afya mama na mtoto.
Okay. Naam, shukran.
Na pia tu ameongelea upande ya afya sana, ningependa kuongelea upande sasa ya community na clients wetu. Vile tumepewa hii mradi ya SHA, tumepata kwamba kuna changamoto sababu watu wetu wengi hawana vitambulisho, na tungehimiza kwamba kama wanaweza chukua vitambulisho, sababu rais alisema sahii kitambulisho ni wiki moja unapata kitambulisho, wakaweze kuregister, kujiandikisha SHA na waanze kulipa premiums wapate huduma. Then changamoto ingine ni upande ya uzazi, hawa teenagers ambao hawajafikisha umri ya kuichukua kitambulisho, unapata wakati wanapokuja kujifungua hawawezi utilize hiyo mambo ya SHA, sababu SHA inahitaji kwamba kukuwe na kitambulisho. Kidogo ni kama wanajaribu kuishughulikia, lakini mwanzo kabisa imekuwa changamoto, sababu ilikuwa either upeane huduma bila wewe kupata reimbursement ya hizo commodities na services zenye umepeana. So hiyo ndio changamoto tunapata huko mashinani, na ni ombi letu sababu SHA iko hapa kuishi na sisi na ni mradi ambao ni lazima tuutumie. Sasa ni ombi tu watu wetu wajisajili kwa huu mradi, wachukue vitambulisho na waweze kutumia. Wasiseme kwamba SHA haifanyi. Inafanya iwapo umeichukua na umeanza kuitumia. Na kuna mahali ambapo watu wetu hawaelewi, wanasema SHA haifanyi. SHA inataka kwamba wewe kama client ama mgonjwa, unaposikia uko mgonjwa unataka matibabu, anzia ile zahanati yako ya nyumbani ya karibu. Lakini ukitoka tuseme Cheptais na useme mimi naenda county referral ya Bungoma, kama wamama wajawazito, ukikuja hapa umekuja visit ya kwanza, ukitaka kufanyiwa zile tests utahitajika kulipa shilingi 700 cash money, kwa sababu hapa system haipeani hiyo PHC. Lakini unapoanzia kwa zahanati yako ya nyumbani ya dispensary, sababu iko na uwezo ya kufanyia hizi vitu zote. Only wakati yenye wameona hii imetuzidi sisi, wache turefer tupeleke Bungoma County Referral. Ukireferiwa kutoka mashinani kwa hiyo dispensary yako na ukuje huku, kumaanisha hiyo service haiko huko. Ukikuja ndio sasa utaweza kutumia hiyo SHA. Sasa kidogo hapo ndio watu wetu wako na kutoelewa, na kama watu wa SHA wanaweza pia endelea kupeana elimisho, watu waelimike zaidi tuweze kutumia huo mradi.
Hawaelewi. Naam, naam. Naam.
Asante.
Naam, shukran sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Sijui wito wako kwa washikadau wa masuala ya afya.
Mimi ningewaomba tu waweze kupeana vifaa ambazo zinahitajika kwa zahanati za afya ili wahudumu waweze kuwa na vifaa za kutumia kushughulikia hawa wamama na clients wote in general, na pia kama wanaweza tuongezea wa human resource, wahudumu ambao watashughulikia hawa clients. Tunaelewa kwamba kuna vifo, kuna wale wanakufa, kuna wale ambao wanafika retirement wanatoka, kwa hivyo bado kuna gaps. Sasa tunaomba kama wanaweza endelea kuajiri ili kusikuwe na ile pengo, tukuwe na enough human resource, ndio kusikuwe na ile burnout ambapo utapata sasa mtu ameenda amepata mambo ya kiafya, akili ameathiriwa, ama akuwe na hiyo burnout aanze kushughulikia mgonjwa vibaya.
Naam, naam. Shukran. Wito wako bwana.
Ni miaka 6 tu imebaki ili kuweza kuafikia yale malengo ya Sustainable Development Goals ya 2030, na hiyo yote inahitaji sisi kwa pamoja kama washikadau kuweza kushirikiana na kuwekeza kikamilifu katika mpango maalum ama program zote za kulinda afya ya mama na mtoto kifedha, zile commodities ambazo tumesema, infrastructure, miundombinu na kila jambo lote including hata communities zetu ziweze kuchangamkia afya ya kina mama, na tuna haya yote yanazungukia fedha ambazo budget zile tunafaa kuweka kikamilifu ili kuweza kuimarisha mfumo wa afya unapolenga mama na mtoto.
Naam.
Asante.
Shukran. Labda washauri wa kina mama na wakina mama watarajiwa.
Asante. Mimi yangu ningependa kusema kwamba uzazi ama kizazi ni kitu mzuri, na mumama yoyote ule hastahili kukufa ama kupoteza maisha wakati anapopeana maisha. So ningewasihi tu kwamba waweze kuchangamka, waweze wakati wako ujauzito, hii safari ya ujauzito wakaweze kuifuatilia kwa karibu na kwa pamoja na wahudumu wa afya, ndipo wanapopeana uzima wakawe pia ni wenye afya. Asante.
Naam, shukran sana. Sijui kuna wewe unaweza shauri wakina mama?
Naweza washauri waweze kuzingatia yale mafundisho ama hamasisho ambazo wanapewa katika communities zetu.
Haya.
Hakuna jambo ambalo linatokezea tu. Kuna mpango maalum ambao unakuja hata wewe mwenyewe kupata ujauzito na kubeba ule ujauzito hadi wakati wa kujifungua. Hayo yote yanakuja na changamoto, lakini tungependa kukuwa na furaha kama one of the outcomes ya ile pregnancy ambazo tunapata katika kwa mama wetu. Kwa hivyo tuzingatie elimu ya kutosha, ili tuweze kufanikisha safari hii ya ujauzito.
Naam, shukran sana. Natumai kwamba mtazamaji umeweza kujifunza moja mbili tatu kuhusiana na afya ya mama na mtoto. Tumekuwa na ugeni wetu Bi Agripina Kuba ambaye ni mshirikishi wa masuala ya afya ya uzazi akiwa na hudumu eneo bunge la Kabuchai, na vile vile Steven Yambi ambaye ni mwanaharakati wa afya ya uzazi. Tumekamilisha Westv Staftahi Jumatano ya leo. Hadi wakati mwingine, ni kwako Ruth Songa, kwa heri. Kimya umeenda.